Tanzania Kids Time tumefika moja kwa moja hapa Mery Children Daycare Center. Hiki ni kituo cha kulelea watoto mchana ambacho kinatoa malezi kwa madarasa matatu kuanzia baby class, middle class pamoja na up class. Tumefika kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya watoto namna ambavyo wanajifunza, ili wewe kabla ya kumleta mtoto wako ujionee namna ambavyo watoto wengine wanapata malezi. Mimi naitwa Mani Rashidi, ambapo nimeambatana na mwenzangu John Kabambala ambaye tupo kuhakikisha kwamba unapata kila kile chote ambacho tumekuandalia hapa. Tupo na mwalimu Joyce. Huyu ni mwalimu wa darasa hili la baby class. Atafundisha, atatuonesha namna ambavyo wanatoa elimu ama malezi kwa ufupi katika darasa hili la kwanza kabisa, ambapo watoto hawa wana umri wa kuanzia miaka 2 mpaka miaka 3. Karibu.
Morning, how are you? Hello, hello, baby. Clap your hands. Clap your hands.
Aeroplane.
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 Who can tell me what is this?
Fish.
Who can tell me? Say fish.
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 Fish. Hello, madam.
Okay, today we are learning fruits. Say fruits.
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 What is fruit? Say matunda.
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 Apple.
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 Baby, did you know apple?
Yes. Yes.
Do you like apple?
Yes.
Do you like apple?
Yes.
Banana.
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 Watermelon.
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 Tomato.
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 Tomato. Pineapple, pineapple, banana, banana, watermelon, watermelon. Those are fruits, those are sweets.
Naam, tumeshuhudia kwa pamoja namna ambavyo watoto kwa ufupi umeelewa nini hasa ambacho wanafundishwa watoto hawa. Lakini nipo na mwalimu Joyce au Madam Joyce Lauta. Yeye ndio mwalimu ambaye ametupatia darasa hili. Atatuambia machache namna gani ambavyo wanazingatia utoaji wa elimu katika darasa hili linaitwa Baby Class. Mwalimu, hongera sana. Na hebu tuambie sasa pengine maendeleo ya mtoto huyu ambaye ana miaka 2 mpaka miaka 3 yanaendaje kwa mwaka huu 2022?
Maendeleo ni mazuri. Kwanza mtoto anapofika anakuwa anasumbua, analia, ila baada ya muda anakuwa ameshazoea mazingira. Pia anapoanza anakuwa anatumia kibao hichi hapa, lakini unapoisha mwezi mtoto anaweza kushika penseli na kuandika kwenye daftari.
Hawa kwa sasa hivi wana muda gani toka wamefika?
Toka amefika na mwezi mmoja.
Uelewa wao ukoje mpaka sasa hivi?
Uelewa wao ni mzuri, japo kuna baadhi bado kidogo, ndio maana bado wanatumia vibao hivi.
Njia gani ambazo mnazitumia kufundisha hususan hawa baby class ili waelewe vizuri?
Watoto wadogo sana sana tunatumia zana, kwa sababu mtoto mdogo kama ukimwandikia apple kama neno hawezi kuelewa. Kwa hiyo lazima uwe na zana. Kwa mfano kama mpira, ukimwambia mtoto ball, ukimwambia ball lazima uwe na zana ya ball.
Au kama samaki.
Au kama samaki unatumia samaki. Ila ukimwandikia hapa fish, ukamwandikia fish ukamwonyesha hivi hawezi